Yes, kokote pale ulipo ni kukaribisha ndani ya 69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Swala kubwa zaidi ni kuhusiana na swala zima la usajili, dirisha likiwa bado lipo wazi, tetesi za usajili zipo nyingi na zinazungumzwa kweli kweli katika vijiwe mbalimbali. Ndani ya studio siku hii ya leo nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Suleiman Isa.
Suleiman Isa Ball Poacher.
Mwalimu huyo wa mpira. Kijana, uko vizuri?
Niko salama kabisa jadida.
Mambo yanakwenda.
Ya, kama ambavyo unajionea sura pia inaonyesha namna ambavyo nimeshaladad.
Anakwambia sura yake inaonyesha namna ambavyo ametaradadi kweli kweli, mambo yake yapo meupe kama watoto wa mjini wenyewe wanavyosema.
Yeah.
Na kubwa zaidi bwana, siku hii ya leo ni kuhusiana na mchezaji Suleiman Mwalimu ambaye anahusishwa kwenda na wekundu wa Msimbazi Simba akitokea Wydad Casablanca.
Naam. Yeah.
Ni mchezaji wa namna gani tuliweza kumshuhudia akiwa anacheza na Fountain Gate kabla ya kuelekea kule Wydad Casablanca, anarejea tena nyumbani, anaenda ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, anaenda kuwaofa kitu gani Simba? Tuanzie hapo.
Yeah, kwanza Suleiman Mwalimu ni mchezaji mzuri sana kwa kaliba ya uchezaji wake, lakini pia hata umri unambeba. Si tu kwa alivyokuwa Fountain Gate, nilikuwa nikimfuatilia tangu akiwa visiwani Zanzibar mpaka ambapo akajiunga na Singida Black Stars ambayo baadaye walimtoa kwa mkopo kwenda Fountain Gate ambako ndipo watu wengi wakamfahamu kupitia hapo, na akafanya mabalaa makubwa mpaka anaondoka tarehe 31 Januari 2025 na kujiunga na Wydad Casablanca ya mchini Morocco. Ni mchezaji ambaye ana fitness yake iko vizuri, lakini pia anapokuwa kiwanjani anaofa vitu vingi vingi zaidi.
Ndio.
Baadhi ya vitu ambavyo anaviofa Suleiman Mwalimu anapokuwa ndani ya kiwanja, kwanza ana spidi. Pili, ukiachilia mbali jukumu lake mama la kushambulia pale timu ambapo inashambuliwa, yeye amekuwa akishuka chini zaidi kuja kusaidia kuzuia mashambulizi ya mpinzani, na pia timu ambapo inakuwa inashindwa kufikisha mashambulizi kwake, amekuwa akishuka chini pia kujichukulia mipira mwenyewe na kwenda kujitengenezea mashambulizi katika lango la mpinzani. Tunashuhudia ni mchezaji ambaye amejiunga na Wydad Casablanca, lakini namba zake sio nzuri sana mpaka kufikia hivi sasa.
Ndio.
Ameshiriki katika michezo mitatu tu, na michezo yote mitatu aliyoshiriki akiwa na Wydad Casablanca katika ligi kuu ya nchini Morocco ambayo inafahamika kama Botola Pro League. Amecheza michezo mitatu. Katika michezo mitatu hiyo ametokea bench na kwa ujumla amecheza dakika 39, dakika ambazo kwa mchezaji ambaye ana njaa ya kufanya vitu vingi kiwanjani ni dakika chache mno sana.
Ndio.
Lakini Suleiman Mwalimu alikuwa hata anapoingia katika dakika hizo chache amekuwa akionyesha kitu cha ziada ambacho ukiangalia katika jicho la kiufundi katika sayansi ya mpira unasema yes, ni mchezaji ambaye ukimpa muda anaweza akafanya makubwa zaidi katika sehemu yoyote ile ambayo anacheza.
Ndio. Ndio.
Na katika pia kombe la dunia kwa upande wa vilabu
La dunia Virabu tuliweza kumuona kule na Aziz Ki, yeah.
alicheza pia katika baadhi ya mechi. Katika mechi za kwanza kwanza tunazungumzia Wydad akicheza na Manchester City, lakini pia alicheza na Juventus, lakini pia bila kuwasahau Al Ain.
Ndio.
Suleiman Mwalimu alicheza takriban dakika 72 katika michezo ya kombe la dunia kwa upande wa vilabu, na katika michezo yote hiyo aliyocheza hakufanikiwa kushinda goli lolote, lakini amekuwa akionyesha mwendelezo mzuri.
Ndio.
Kama akiendelea kupatiwa muda inaweza ikamchukua zaidi na kuzoea sasa na kuanza kufanya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia kumuona Suleiman Mwalimu akivifanya akiwa anapokuwa kiwanjani.
Ndio. Anaingia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo taarifa zinavyosemekana.
Yeah.
Na changamoto iliyokuwa kubwa ndani ya kikosi cha Simba msimu uliopita ni katika safu yake ya ushambuliaji.
Yeah.
Pale katikati wapishi wanatengeneza nafasi nyingi, lakini katika kumalizia inakuwa ni changamoto. Safari hii katika dirisha hili kubwa anaingia Jonathan Sowah akitokea Singida, ameweza kufanya vizuri, kila mmoja ameweza kumuona ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia ndani ya Simba pale kuna Nani Mukwala ambaye bado amesalia ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mukwala. Yeah.
Msimu uliopita hakuweza kufanya vizuri sana, lakini namba zake sio mbaya, namba zake ni nzuri.
Namba ni nzuri zaidi kulingana na dakika ambazo alicheza.
Amecheza kitu ambacho tunaweza kumuona mwalimu Fadlu Davids anaendelea kumwamini ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Leonel Ateba ameweza kuondoka.
Yeah.
Ameingia Suleiman Mwalimu ambaye ni ingizo jipya ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo inavyosemekana. Safu ya ushambuliaji ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu unaokuja inaenda kuwa ni safu ya namna gani, ama ushindani wa namba pale mbele unaenda kuwa ni wa namna gani, huku Leonel Ateba Mbida akiwa tayari
Amekwisha fungasha virago.
Baba Jeni bye bye tunaweza kusema.
Kwa upande wa Simba naweza sema kama deal liko done, naweza sema wamepata mchezaji ambaye atakwenda kuwanufaisha sana kulinganisha na michuano ambayo Simba anashiriki.
Ndio.
Ana michuano mingi mingi mno. Ya tunazungumzia ligi ya nyumbani NBC Premier League, lakini pia bila kusahau kombe la mabingwa Afrika inafahamika kama Africa Champions League.
Ndio.
Ya unaweza ukajionea kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo Suleiman Mwalimu anakwenda kuongeza kitu katika kikosi cha Simba Sports Club. Tunaizungumzia Simba ambayo tayari ana washambuliaji wawili. Hapa tunamzungumzia Jonathan Sowah. Ni striker ambaye one mistake one goal.
One goal.
Na hata ukiangalia namba ambazo yuko nazo tangu amejiunga na timu ya Singida, na ni namba ambazo mwalimu yoyote yule duniani akipewa makaratasi bila kumtazama Jonathan Sowah atakwambia nahitaji huduma ya huyu mchezaji.
Tunaweza kusema Jonathan Sowah tayari ameshapata namba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba
Siwezi nikasema moja kwa moja ameshapata namba
kutokana na kile ambacho ameshakifanya ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
kwa makaratasi, na kutokana na kile ambacho amekionyesha ni dhahir bin shahiri, na izinisha pia hichi anapata namba ya moja kwa moja. Lakini kuna vitu vingi mchezaji anapojiunga na klabu nyingine, kuna ishu ya mazingira, lakini pia kuna ishu ile ya kitimu, kucheza ile teamwork, namna ambavyo chemistry na wachezaji wenzake inafanyika.
Ndio. Chemistry.
Hivi ndo vitu ambavyo vitambeba kumuona Jonathan Sowah yule wa Singida Black Stars akiendelea kuyafanya maabara yake akiwa na Simba Sports Club. Turudi sasa kwa Suleiman Mwalimu. Ni Suleiman Mwalimu nafikiri anakuja kuofa kitu cha tofauti ukiachana na Jonathan Sowah pamoja na Jesse Steven Mukwala, kwa sababu ukimtazama Suleiman Mwalimu ni mchezaji ambaye ana tuseme akili kubwa anaposhambulia, lakini pia ukiachana na kushambulia kuna muda anaweza akatokea pembeni kama winga, hiyo pia anaweza. Lakini pia kuna muda anakuwa anavuja jasho zaidi anapokuwa kiwanjani, endapo pale timu haichezi vile na kumtengenezea nafasi nyingi. Kuna muda amekuwa akishuka chini kuchukua mipira na kuanza mashambulizi na kuwasubiri wenzake kuelekea lango la mpinzani. Tunamzungumzia Suleiman Mwalimu ni yule ambaye anaweza kugongana na striker, na aina ya uchezaji wake simtofautishi sana na striker wa zamani wa Young Africans Fiston Kalala Mayele.
Ndio. Mayele.
Ukimtazama namna ambavyo Mayele alikuwa anacheza na ukamchukua Suleiman Mwalimu, kuna vitu vingi sana ambavyo wanafanana
Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu ni kopi ya Mayele.
Mwalimu na Fiston. Yes, kwa asilimia zake anaweza, yani nikiwa namtazama Suleiman Mwalimu huwa kama namuona Mayele mtupu
Isa.
kabisa. Yani ukitaka ujue namna ambavyo Mayele alipokuwa Simba, hata sasa hivi alipokuwa Pyramid, tazama namna ambavyo aina yake ya uchezaji. Ni tunamzungumzia Mayele ambaye asubiri mpaka atengenezewe chansi. Tunamzungumzia Mayele ambaye yeye anaweza kutoa kashikashi kwa mabeki, kutoa kashikashi kwa viungo na kutokea chini kama endapo timu amtengenezee nafasi, anashuka chini na kuanza kujitengenezea nafasi mwenyewe.
Mpasi yeye mwenyewe.
Tunamzungumzia Mayele ambaye anakaa kwenye position ambayo inatakiwa
Mimi nataka usimamie katika kauli yako hiyo hiyo kwamba Suleiman Mwalimu namuona kama kopi ya Mayele.
ya Mayele.
Bwana Isa, katika mitandao mbalimbali huko ya kijamii bwana, kumechafuka kweli kweli. Tunasikia huko pre-season kuna jitu limekufa bao 4-3.
Yeah.
Inasemekana ama taarifa ambazo tunaziona katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba mnyama Simba amepasuka bao 4-3 dhidi ya ENPP.
Yeah. Yeah.
Mnyama kalala yo, lakini mpaka hivi sasa Kwenye peji rasmi ya mnyama hakuna chochote kile kilichopostiwa.
Yeah, nilikuwa nikitembea katika mitandao mbalimbali, namaanisha mjini hususa TikTok kule.
TikTok.
Nilikuwa nikishuhudia baadhi ya viklipu ambavyo vilikuwa vinaonyesha namna ambavyo mnyama aliucheza mchezo ule, namna ambavyo mnyama alikuwa akifungwa lakini pia akipasuka kwa pamoja.
Ndio.
So naweza sema kwa klipu ambazo nimejionea na kwa matokeo ambayo sasa hivi yamesambaa sana katika mitandao ya kijamii kwamba amepasuka chuma 4-3. Ya, naweza sema michezo ambayo anacheza Simba Sports Club si michezo ya kutafuta matokeo. Ni michezo ambayo Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba Sports Club, anaitumia kwa ajili ya kuandaa mbinu na mikakati ambayo atakwenda kuitumia katika msimu unaokuja wa NBC Premier League, lakini pia ligi ya mabingwa Afrika.
Ndio.
So sidhani kama yeye alikuwa akiangazia sana katika kupata matokeo, lakini amekuwa akitumia michezo hii kama nyenzo muhimu ya kuwapika wachezaji wake katika kuelekea michuano inayofuatia ambayo anakabiliana nayo hapo baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo naweza sema kwamba kwa upande wa Simba kufungwa chuma 4-3 si wadai, na umeshasema chuma 4-3, maana kwamba unaonyesha kwamba kwa kiasi gani naye pia alikuwa na react kwa mpinzani, licha ya kuwa kwamba hii inatumika kama testi ya kujaribu wachezaji wako ambao wamewasajili.
Kwa tatu. Ndio.
Pia wameonyesha reaction hiyo. Tukimtazama Bajaber Mohamed amefanya pia ameshinda. Hii inaonyesha kitu gani kwa Fadlu Davids? Hii kwake ni kama faida. Tayari ameutumia mchezo huu kuangalia sasa ni weakness timu yake iko wapi na strengths katika timu yake iko wapi.
Okay.
Je, aboreshe nini na atengeneze nini kuhakikisha kwamba anatengeneza Simba ambayo itakuwa bora, Simba ambayo itakwenda kukata kiu za mashabiki wengi ambao wanatamani kuiona Simba ile mnyama ambayo ilikuwa ikifanya mabalaa makubwa.
Nongwa ya mashabiki wengi wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania, hususan Young Africans ambao kwa hivi sasa wamelishikia bango kweli kweli, kwa nini mnyama hajaposti?
Yeah.
Tuliweza kupewa matokeo ya hapo awali katika mechi zake za nyuma, tuliambiwa bwana mnyama kashinda 2, Simba mweusi kaingia kambani, Bajaber naye aliweza kuingia kambani, lakini haya mambo yapo kimya.
Yeah. Yamefika.
Ngao ya jamii, Simba na Yanga wanaenda kukutana.
Yeah.
Namna ambavyo unavyovitazama vikosi vya timu zote hizi mbili, Young Africans tuliweza kuwatazama juzi kati hapa kule Rwanda wakicheza katika mchezo wao wa wazi kabisa.
Yeah.
Kila mmoja aliweza kushuhudia kile ambacho Young Africans ameenda kukifanya. Mnyama Simba yupo huko mafichoni, anaendelea kujipika.
Yeah.
Matokeo ndio kama hivyo tunaweza kuyapata kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Inaenda kuwa ni ngao ya namna gani msimu huu kwa ufupi, huku tukiwa tunaelekea kumalizia?
Naweza sema kwamba inavyowezekana ama itakavyowezekana, nahisi itaweza kuwa ngao ya tofauti sana ukiachilia mbali ngao ambazo tumekuwa tukizishuhudia hapo nyuma. Ni unazungumzia vikosi viwili na matop giant wa soka la Tanzania, maana Simba Sports Club, namna ambavyo wamesajili wachezaji ambao wameongeza katika kikosi na wachezaji ambao walikuwa nao msimu uliopita, ni unasema kwamba wameziba mapengo mengi, ukiachilia mbali pia wamefungasha vilago kwa wachezaji baadhi.
Tanzania.
Tazama ambavyo wachezaji ambao wameongezeka, tunamzungumzia Jonathan Sowah. Hakuna Mtanzania ambaye anafuatilia soka hamfahamu balaa la Jonathan Sowah.
Jonas Waha.
Lakini pia tunamzungumzia Mohamed Bajaber, ni mchezaji mzuri sana na ameonyesha mabalaa makubwa katika kikosi cha Polisi Kenya, na hali ambayo ikapelekea Simba kushawishika kumchukua kumuongeza katika kikosi. So ukiachana na huyo pia kuna Kante. Ni mchezaji naye pia ana namba nzuri, lakini pia hata ukiangalia staili ya uchezaji wake ni kuna kitu ambacho kaenda kukiongeza Simba Sports Club. The same to Young Africans, tunaizungumzia Yanga ambayo tayari imeshamsajili Mamadou Doumbia, imeshamsajili Lassine Kouma, wenyewe wakimuita Kou Magic, ingawa hakuonyesha yule umajiki wake katika game uliopita.
Dumbia. Katika mchezo uliopita.
Lakini pia tunazungumzia Yanga ambayo imemsajili Andy Boyeli na tayari ameshaonyesha kwamba yeye ni striker wa namna gani.
Ameshaonyesha.
One mistake, one goal.
One goal.
So naweza sema kwamba kulingana na squad ya vikosi vyote viwili vya Simba pamoja na Yanga na kulingana na profile ya wachezaji wote wa timu zote mbili, naweza sema kwamba itaenda kuwa ni ngao nzuri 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 kuitazama.
Ndio.
So yangu macho, kila kitu kitaonekana.
Kisasi lakini kitalipwa ama ndo yako macho tu, tusubirie ndani ya dakika 90.
Kisasi bwana, kulingana na mwenendo wa klabu ya Young Africans na Simba, kwa upande wangu naona kisasi Kinaweza kikalipwa endapo Simba tuseme wata collect yale madhaifu yao mengi ambayo walionyesha katika msimu uliopita. Lakini kama hawato collect hayo madhaifu yao, dozi inaweza ikawa kubwa.
Dozi inaweza ikawa kubwa.
Ya, nakwambia ni dozi inaweza ikawa kubwa. Mtu yani zile chuma zile ambazo amekuwa akipasuka zinaweza zikaongezeka, kwa sababu nimekuwa nikihudhuria katika mazoezi ya Young Africans ndani kabisa kiwanjani. Kuna vyuma sana. Sema tu watu wanaochukulia mchezo wa Young Africans na Lion Sports ni kwamba ni mchezo ambao Yanga wamemaliza kucheza. Lakini inaweza sema kwamba kwa upande wa Young Africans pale wameonyesha kama robo ya uwezo ambao wako nao, lakini siwabezi Simba. Simba ndo kwanza ambao wanajenga kikosi, wanakiimarisha. So naweza sema kwamba game inaweza ikawa nzuri kulingana na plan za walimu wa pande zote mbili, kulingana na mifumo ambayo walimu wa pande zote mbili wataingia nayo, ukilinganisha mfumo ambao wanaitumia labda mwalimu wa Young Africans, Folz, Romain Folz, unaweza ukatazama kwamba ni mwalimu bado mgeni. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo anavi-apply katika timu yake kuhakikisha kwamba wachezaji wanavishika na wanavifanyia kazi katika mechi mbalimbali. So kuna vitu vingi ambavyo Yanga wameanza kuvianza upya ukiachilia mbali na mwalimu ambaye walikuwa naye katika msimu uliopita. Lakini kwa upande wa Simba kwao ni tofauti kidogo. Fadlu Davids tunamaanisha maana alikuwa katika msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo anavifahamu kutokea kwa wachezaji wake na mpaka wachezaji wanasajiliwa, maana kwamba ni mapendekezo yake. So kwa kulingana na mapendekezo yake basi naamini kwamba tutaenda kuishuhudia Simba ambayo iko bora, lakini pia bila kumsahau Young Africans. So ni mchezo ambao utakuwa mzuri kuutazama kabisa.
Yes sana. Shukrani sana Suleiman Isa.
Yeah, thank you so much.
Yes kabisa, umetoka kumsikiliza kwa uzuri kabisa Suleiman Isa akitoa uchambuzi yakinifu kweli kweli kutokana na kile ambacho tumekizungumza hapa. Ameweza kumzungumzia kwa uzuri Suleiman Mwalimu ambaye inasemekana mshambuliaji mpya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia hajaacha kuizungumzia kwa mapana yake ile ngao ya jamii ambayo inaenda kuwakutanisha Yanga na Simba katika ufunguzi wa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati wote huu ulikuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea leo ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa anaendelea kufanya vizuri zaidi. Endelea kutufuatilia ndani ya 69 Sports kwa habari kemkem za kimichezo. Nyuma ya kamera amesimama Sultani Goma ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda poa kweli kweli.